Kuwasemea kero pamoja na mambo mbalimbali kwenye serikali kwa muda wa miaka 5. Uamuzi huo unafanyika kwa njia ya upigaji kura. Yapo matokeo ambayo yamestaajabisha ama kushangaza kwa kile ambacho hakikudhaniwa kingeweza kutokea kwa baadhi ya viongozi kuangukia pua majimboni mwao. Hii ni orodha ya wabunge ambao msimu uliopita ama awamu iliyopita walikuwepo bungeni na sasa wameangukia pua, tena si kwa kutegemea. Zitto Kabwe ni miongoni mwa wabunge walioangukia pua katika uchaguzi wa mwaka 2020. Historia yake inaanzia 2005 akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiongoza jimbo la Kigoma Kaskazini. 2015 akawa mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mwaka 2020 Zitto Kabwe ameangushwa na Kirumbe Ng'enda kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mwingine ni Freeman Mbowe. Ukiachana na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, historia yake inaanzia mwaka 2000 hadi 2005 alipokuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Hai. 2005 akapata nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho, lakini kura hazikutosha kumwingiza Ikulu. 2010 alirejea kwenye nafasi ya kinyang'anyiro cha kugombea ubunge na akafanikiwa tena kuongoza kutoka 2010 hadi 2020 katika jimbo hilo hilo la Hai. Na mwaka huu 2020 ameangushwa na Saashisha Mafuwe wa Chama cha Mapinduzi CCM. John Heche anaingia kwenye rekodi hii ya kuangukia pua mwaka 2020. 2015 alipata nafasi ya kuongoza jimbo la Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwaka 2020 ameangushwa na Mwita Waitara kutoka Chama cha Mapinduzi. Halima Mdee anaingia kwenye orodha hii 2005 hadi 2020. Alipata nafasi ya kuongoza jimbo la Kawe, lakini mwaka huu 2020 maamuzi ya kupiga kura yalipofanyika, kura hazikumwezesha kurejea kwenye nafasi hiyo, kwani ameangushwa na Askofu Josephat Gwajima kutoka CCM. Peter Msigwa kutoka mwaka 2010 hadi 2020, miaka 10 ya kuongoza jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini mwaka 2020 Jesca Msambatavangu kupitia chama cha CCM akamwangusha katika jimbo hilo. Naye Profesa J Joseph Haule, msanii wa hip hop wa kipindi kidogo, alipata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi kuanzia mwaka 2015 hadi 2020, lakini mwaka 2020 kura hazikumwezesha kurejea tena ama kutetea tena nafasi yake. Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwaka 2010 hadi 2020, miaka 10 ya kuongoza jimbo la Mbeya mjini kupitia Chadema ziliishia ukingoni mbele ya Tulia Ackson Mwansasu ambaye alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa amekuwa mbunge mteule wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Ali Kesi, mbunge machachari kutoka Nkasi Kaskazini, naye ameangushwa na Bidada Aida Khenani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi ana rekodi ya kuongoza jimbo hilo kwa miaka 10. Hawa Ghasia naye kutokea Mtwara Vijijini kuanzia mwaka 2005 hadi 2020, mbio zake zinastopishwa na Shamsia Mtamba kupitia Chama cha Wananchi CUF. Arusha mjini, Godbless Lema kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mbio zake zimesimamishwa na Mrisho Gambo kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa huo kabla ya kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Musa Mbaruku kutoka Tanga mjini anaingia kwenye orodha hii kuanzia mwaka 2015 hadi 2020, miaka 5 tu imemtosha yeye, na sasa ameangushwa na Ummy Mwalimu kupitia Chama cha Mapinduzi.
James Mbatia kuanzia mwaka 1995 alionja upepo wa bunge kupitia jimbo la Vunjo. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa mbunge. 2015 akagombea tena katika jimbo la Vunjo na akapata nafasi hiyo, lakini sasa mbio zake zimesimamishwa na Dr. Charles Kimei wa Chama cha Mapinduzi CCM. Esther Bulaya kutoka mwaka 2010 hadi 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiongoza jimbo la Bunda mjini, lakini sasa naye ameangukia pua katika jimbo hilo na pengine ajichange karata zake vizuri, tuje kumwangalia tena hapo mbele ya safari uchaguzi tena utakapofanyika. Katika orodha hii inafungwa na Esther Matiko kutoka Tarime mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 akiongoza jimbo la Tarime mjini, lakini Michael Kembaki amempiga stop katika jimbo hilo kwa kumshinda kwenye uchaguzi mkuu ambao umefanyika mwaka 2020. Hii ni baadhi ya orodha ya vigogo ambao wameangukia pua kwenye majimbo mbalimbali, ikiwa bado matokeo yanaendelea kutangazwa kwa ngazi ya urais kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Na hii ni TBC Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana TBC Online. Subscribe YouTube channel ya TBC Online. Mimi ni Abdallah Ng'anzi.